Niseme jambo moja ambalo Watanzania labda hawaelewi. Ni kweli sisi tulipiga kura ya hapana kwenye bajeti na bahati mbaya sana unapopiga kura ya hapana upewi muda wa kueleza ni kwa nini tulipiga kura ya hapana. Tumepiga kura ya hapana kwa sababu ya mwendelezo wa bajeti ambazo zimekuwa zikitekelezwa na serikali ya sasa ambayo ipo madarakani kwa miaka yote, kwamba bajeti ya miradi ya maendeleo haijawahi kufika asilimia 40. Kwa hiyo stori zimekuwa ni zile zile kwa miaka yote. Kwa hiyo unajikuta sisi tunachokipigania ni kwamba kama serikali miaka yote imeshindwa kufikisha bajeti ya miradi ya maendeleo kwa asilimia 40 na stori ni zile zile kila mwaka. Maanake hata ukiwapa miaka mingine yote mategemeo yetu ni kwamba haitafanya kitu chochote, na ndio maana tulikuwa tumekataa. Lakini tulikataa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sisi hatukubaliani na serikali na namna inavyotekeleza na tuliviainisha kwenye hotuba yetu mbadala. Moja, serikali inashindwa kukusanya mapato, imejinasibu inakusanya mapato, lakini sasa hivi mapato yameshuka tofauti na kipindi ambavyo mwanzoni. Mwanzoni walikuwa walikusanya zile arrears kwa maana ya madeni ya nyuma mpaka kufikia trilioni 1.5, lakini sasa walishuka mpaka kufikia karibu bilioni 700 kwa mwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunakataa kwa sababu tulikuwa tunajua ni watu ambao hawawezi kutekeleza kitu ambacho wanakisema. Kwa hiyo ni ahadi na ukweli ni kwamba waliotuahidi mwaka jana hawajatekeleza. Tulikataa kwa sababu waliahidi kwamba watapeleka milioni 50 kila kijiji na hawakufanya hivyo mwaka jana, na mwaka huu vile vile walikuwa hawajatenga fedha kwenye bajeti ya husika. Tuliikataa bajeti kwa sababu bajeti huwa zinaainisha kwamba bajeti husika itaondoa umaskini kwa kiwango gani. Bajeti ile haijaonyesha umaskini itaondoa kwa kiwango gani. Tuliikataa ile bajeti kwa sababu haijaainisha kwamba ajira itaongeza kwa kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa na sababu za msingi za kuikataa.